E bana, leo nazungumza na NASSORO, shabiki wa Young Africans. Tunazungumza vingi sana vile ambavyo wanaona michezo ya AFCON inavyochezwa, lakini pia usajili wa Young Africans uko vipi, ujenzi wa uwanja, yeye anaongelea nini? Tunaona vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii. Maoni yako pia ni ya msingi, tuachie maoni yako hapo chini. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Nyuma ya kamera niko na AP Classic, udhamini mnene J&R Mta Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tuko hapa na NASSORO siku hii ya leo. NASSORO, michuano ya AFCON hivi sasa inaendelea. Kipi ambacho mpaka sasa umekiona?
Kwanza mashindano haya yanaendelea, mimi nashukuru kitu kimoja. Ukitoa timu ya taifa ya Tanzania, Yanga sisi tumetoa wachezaji wawili kwenda kucheza kwenye nchi yao. Nchi ya Mali yupo Djigui Diarra, nchi ya Zimbabwe yupo mtu mmoja anaitwa Prince Dube, mtoto wa mfalme. Mimi ninachofurahi mimi sehemu moja katika mashindano haya, wachezaji waliotoka ndani ya klabu ya Yanga Afrika ndani ya nchi yao wanacheza hawashiki jezi.
Wanacheza hawashiki jezi.
Ndani ya nchi yao wanacheza hawashiki jezi. Kuna watu hapa ametoa mchezaji mpaka leo hajacheza mechi hata moja, anashika jezi mkwala. Sisi tunafikiri, sisi tunashukuru wa Tanzania wa Yanga. Jana mashabiki wa Yanga kama walikaa kwenye TV mechi ya saa 5 usiku kati ya Morocco na Mali, wamemuona golikipa wetu Djigui Diarra kitu gani amechokifanya. Mimi namshukuru Djigui Diarra jana kitu alichokifanya, kaenda kuwaonyesha umma wa Afrika na dunia kwa yeye anatoka kwenye klabu kubwa. Kama mchezaji ukitoka kwenye klabu kubwa ukienda kwenye nchi yako inabidi uonyeshe kama vile alivyofanya Djigui Diarra.
Kwa kitu ambacho amekifanya kwenu Yanga inawapa ufahamu.
Sasa hii kama ulikuwa maana mimi ujue mechi mashindano haya mimi sipendagi kuwasikiliza Azam. Sipendi kuangaliaga TV Azam, naangaliaga Super Sport. Mimi sio mnafiki, naangaliaga Super Sport. Super Sport kila Djigui Diarra kidaka linatajwa Yanga. Kwa nini inatajwa Yanga katika mashindano ya AFCON? Kwa sababu ameenda kutoa golikipa bora. Na mpaka sasa hivi mashindano ya klabu bingwa hapa yaliposimama, Babu Ali, ukitafuta golikipa bora wa mashindano unaenda kumpata Djigui Diarra.
Kwa nini?
Mpaka sasa hivi Djigui Diarra hajaruhusu goli katika mechi mbili za mashindano ya klabu bingwa. Ukisema National tayari karuhusu goli, tukisema Mamelodi Sundowns ndio kipa aliyekuwa bora msimu uliopita kasharuhusu goli. Sasa hivi ukizungumza utamtaja Djigui Diarra. Kwa sababu gani Djigui Diarra? Mpaka leo hii mashindano Yanga washacheza mechi mbili mbili za klabu bingwa, Yanga hawajaruhusu goli golini po Djigui Diarra. Pili, mimi nina furaha kwa Djigui Diarra kwa sababu utawala wa Yanga tokea afike Djigui Diarra ndani ya Yanga Afrika hakuna golikipa yoyote aliyoweka CV ndani ya Yanga ya kumpita Djigui Diarra. Djigui Diarra ndio amekaa ndani ya Yanga, yeye golikipa. Tumempiga mtani back to back mara 6. Golini po Djigui Diarra. Djigui Diarra kakaa golini Yanga Afrika, tumecheza fainali ya shirikisho barani Afrika, hatujawahi kucheza. Golini yupo Djigui Diarra. Hapo nazungumza uwepo wa Djigui Diarra. Sawa, tunatoka hapo. Djigui Diarra Yanga Afrika tulipoteza kucheza robo finali klabu bingwa miaka 25. Mwaka wa 25 Djigui Diarra anatuchukua anatupeleka ndani ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Akiwemo kwenye kikosi cha Yanga.
Akiwepo kwenye kikosi cha Yanga Djigui Diarra namzungumzia. Tumeenda kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara back to back mara 4. Sawa, golini akiwa Djigui Diarra. Huyu kipa sawa, ameweka CV. Babu Ali, mimi na wewe tutafariki CV, hakuna golikipa anaweza kuja kuzifuta.
Watu wanazungumza wanasema hivi, Djigui Diarra kuwepo Young Africans anajichelewesha kwa kiwango chake, alitakiwa awe Ufaransa huko, awe labda pengine huko nchi za Uarabuni, anapiga hela nyingi.
Kwani Ufaransa ukienda kucheza unafuata mpira, unafuata hela? Pesa. Basi ukiona hivyo Djigui Diarra bado anabaki mpaka Yanga leo, basi pesa anapata. She wangu Babu Ali, ukitaka kujua Yanga ina hela au Yanga inaongozwa na Mwarabu, umeiangalia Angola jana? Umeona Angola? Umemwona mchezaji alofunga goli?
Nimeona.
Sana dakika na muda kuja kucheza Yanga.
Ah bwana, tuache na solo bwana.
She wangu, mimi ndo binadamu wa kwanza nikiongea kitu baadaye wachambuzi watakuja kuongea. Babu Ali kutumia media hii niliongea kabla mtu yoyote kuongea ndani ya ardhi ya Tanzania kuwa Okello atakuja kucheza Yanga Afrika. Babu Ali uliguna. Leo hii unasikia wachambuzi wote wanaongea, kweli si kweli? Sasa leo unaongea tena hili, hakuna mchambuzi yoyote aliongea ndani ya ardhi. Na kuambia yule mchezaji aliyofunga jana Angola, labda mimi nife kucheza Yanga saa muda na msaa.
Unamzungumzia Grayson Dala?
Grayson Dala ni mchezaji wa Yanga Afrika.
Ah bwana.
Na kurudia tena.
NASSORO, tangu AFCON imeanza kila mchezaji anafanya vizuri wa kwenu.
Rafiki yangu mimi sijataja wachezaji wote hao. Mimi nimekutajia wachezaji wawili. Nimekutajia Okello na kutajia Dala. Na kama Grayson Dala hajacheza kucheza Yanga, hii clip iweke ndio chukua 100,000 kwangu.
Ah bwana, mimi Nakuja.
Nakwambia tena, kama hajacheza Yanga Afrika, njoo chukua 100,000 kwangu. Shehe wangu Babu Ali, sisi tunaongozwa na GSM.
Pia toka Uarabuni yule.
Na kurudia tena, yule labda nikwambie kacheza Atletico ya Angola. Mimi hujua namfuatilia. Wewe kuna mpaka mchezaji namuongelea, nishamfuatilia. Kacheza Atletico ya Angola, katoka kaenda zake Ureno. Sawa, Ureno kacheza ligi kuu ya Ureno kacheza ule. Sasa hivi anacheza Poland. Sawa, sasa hivi anacheza Poland. Sawa, nakwambia tajiri kashati hela na engineer kamaliza. Shehe wangu, sisi tunaongozwa na Mwarabu, hatuongozwi na Muhindi. Babu Ali nakugea interview, nakugea homework. Hata shuleni kuna homework. Babu Ali nakugea homework. Ukitoa Simba na India. Ukitoa Simba na India, ukimwona Muhindi kakabidhiwa timu, Babu Ali njoo nipige viboko 50.
Muhindi apewi timu.
Nakwambia ukitoa Babu Ali, ukitoa Simba na India, ukimwona Muhindi kapewa timu, njoo nipige viboko 100. Tanzania Muhindi tajiri, Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani.
Wewe unataka kuniambia hakuna Muhindi aliyopewa timu?
Hakuna kwenye nchi za watu. Muhindi apewi timu, Muhindi mfanyakazi wa ndani. Tanzania Simba Muhindi wanamuita tajiri.
Wahindi wana pesa.
Shehe wangu, hakuna Muhindi mwenye hela shehe wangu. Waarabu ndio wenye hela. Ukienda Man City utamkuta Mwarabu, Everton kachukua Mwarabu, sawa. Sasa hivi tunakwenda tuna PSG Mwarabu, si ushaelewa? Waarabu ndio wamekaa duniani na timu. Shehe wangu, au Warusi, huwezi kwenda Muhindi kapewa timu zidi ya Simba duniani. Yaani Muhindi kapewa timu ni Simba. Na ndio maana sisi nakwambia hivyo kwa sababu Babu Ali, sisi Yanga tayari tulishawahi kuongozwa na Muhindi na Yusuf Mahabubu Manji, Mwenyezi Mungu amrehemu amweke mahala pema peponi, amina. Kwa sababu kwanza wana tabia kununa nuna. Wahindi wana tabia kununa nuna. Na hii nakuambia Babu Ali, kama uongo navunja kadi ya Yanga. Viongozi wa Simba wanaishi, hakuna viongozi wa timu wanaishi mazingira magumu kama viongozi wa Simba.
Mazingira magumu kivipi NASSORO ambao unazungumzia bwana?
Viongozi wa Simba, Muhindi inafikia wiki hadi wiki mbili simu hapokei. Na kama hili naongea uongo, kiongozi wa Simba yote atoke athibitishe. Navunja kadi ya Yanga.
Kwanza NASSORO inabidi ufahamu Simba wanafanya usajili wao kimya kimya.
Usajili gani shehe wangu? Usajili wanaofanya Simba, Simba anaenda kulamba matapishi yao. Na kama usajili hujafanyika njoo nichape viboko. Simba anaenda kumrudisha Inonga, Simba anaenda kumrudisha Miquissone. Sisi Yanga karine hiyo tushapita. Ambaye mchezaji kashapita Yanga kurudi tena. Sisi mwatumo.
Wachezaji lakini wanaruhusiwa kusalimia. Kwani Yanga hamna wachezaji ambao wanakuja kusalimia?
Shehe wangu, wachezaji hao nakwambia Inonga na Miquissone washapangiwa vyumba mpaka hapa wapo. Simba hawana usajili wanaenda kuufanya, wanaenda kuchukua golikipa wa Pamba. Mimi nakutajia usajili wao. Wanaenda kuchukua kipa Pamba, wanamrudisha Miquissone, wanamrudisha Inonga. Inonga mzee wa kujivunja, tunaenda kuwaweka tena.
Wao wenyewe ndio mnaenda kusajili watu wa AFCON kule.
Shehe wangu, sisi tunaenda kusajili kwa sababu kitu kimoja. Yanga inaitwa Young Africa, vijana wa Afrika. Sisi ndio wakombozi wa Afrika kwa Waarabu, na ndio maana kundi letu sisi wamewekwa Waarabu watatu wa ngozi nyeusi, sisi peke yetu. Kwa nini tumewekwa sisi ngozi nyeusi peke yetu? Sisi tunaenda kuwakomboa ngozi nyeusi. Na ndio maana ili kundi lilivyopangwa, kila Mtanzania, kila shabiki wa Simba alikuwa anakuambia Yanga yupo kundi la nini? La kifo. Amejisahau shabiki wa Simba kuwa Yanga ndio muuaji kwenye kundi hilo. Shehe wangu, sisi tunaenda kufanya usajili kama sasa hivi inavyokuwepo ndani ya ardhi ya Tanzania, ndio hivyo. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Na kurudia tena, shabiki wa Simba yoyote yupo tayari kuomba kifo kuliko kwenda kukutana na Yanga Afrika.
Bana, udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana. Msimu wa sikukuu na Christmas bado unaendelea. Katika saluni zetu bwana, tuna huduma nyingi sana ambazo ziko affordable kwa ajili yako siku ya leo. Fanya hivi, fika pale Buguruni Rozana mkabala na kuteza polisi, twende pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Leo tutembee pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika kwa ajili ya kupata huduma bora, huduma safi sana. Sasa hivi pia tunakukaribisha kwa wakazi wa Kigamboni, Kigamboni Kibada pale, lakini pia Kigamboni Mikwambe Mali Asili na Tuangoma kwa Sako kwa ajili ya kupata huduma nzuri na huduma bora sana. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.